Hiyo mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikia.
Zimbabwe imeanza kuruhusu mahakama ya mtandaoni. Inatarajiwa itaharakisha na kurahisisha shughuli za mahakama, lakini pia kupunguza mlundikano wa kesi. Mahakama za Zimbabwe kwa muda mrefu zimekuwa zikiendesha mashauri kwa taratibu. Vizuizi vya COVID-19 vilichangia mrundikano wa kesi ambazo hazijatolewa maamuzi. Katika magereza, idadi ya watu walioongezeka wakisubiri mashauri yao kusikilizwa. Waziri wa sheria Zimbabwe anasema mahakama za mtandaoni zitasaidia kutatua kadhia hiyo.
The prison population is now increasing. They are now crying. And we cannot tell the police arresting.
Idadi ya watu kwenye magereza inaongezeka. Hatuwezi kuwaambia polisi waache kukamata.
There will be chaos and the breakdown of rule of law.
Kutakuwa na fujo na kukanyagwa kwa utawala wa sheria.
So I'm happy that we are here today to witness this occasion where we finally we are now officially opening the first of the virtual courts.
Kwa hiyo ninafurahi kwamba tuko hapa leo kushuhudia tukio hili. Hatimaye tunafungua mahakama ya kwanza ya mtandaoni.
Shughuli hizo za mahakama mtandaoni zinaunganisha vituo vya polisi, magereza na mahakama za Zimbabwe. Kesi ya kwanza kuendeshwa kwa njia ya mtandao ilifanyika katika chumba cha mahakama ya hakimu Yeukai Dzuda huko Harare. Alisikiza kesi ya wizi. Kesi ya mtuhumiwa huyu ilicheleweshwa kwa sababu ya COVID-19. Mradi wa mahakama za mtandaoni wa serikali unafadhiliwa na mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa.